Okay, ladies and gentlemen, nataka kuwajibu swali lingine ambayo watu wengi wako hapa wakiniuliza. Ati je, The Ivano TV, nikifungiwa, nikipata nimeblokiwa na boss wangu wa Saudi Arabia, ninaweza kwenda nchi ingine kama Qatar, Dubai, Kuwait, Syria, Lebanon, Bahrain, Egypt? Nataka kuwajibu hiyo swali. Na guys, in case you are new to our channel, don't forget to like, share, subscribe and turn on the notification bell. So guys, wacha kwanza kidogo tu niongee about Saudi Arabia, difference between Saudi Arabia na hizi Gulf countries zingine. Mtaniruhusu kidogo. So guys, of all these Gulf countries, utapata Lebanon na Saudi Arabia, hizo ni countries zenye Wakenya huwa wanaenda free, free of charge. Yaani unagharamiwa your passport, your ticket, your medical, your whatever. Hata kama uko huko ushago unatoka Machakos County, unatumiwa pesa ya fare unakuja Nairobi. Halafu kama unataka kukuja Saudi Arabia lazima uende shule, sijui inakuanga 3 weeks ama ni 1 month. So lazima uende shule kwanza before ukuja Saudi Arabia. Lakini Lebanon sio lazima. So nataka kuwapea difference. Unaona hapa Saudi Arabia kila kitu ni free. Aya, unaona hapa Qatar na Dubai na Kuwait na Egypt. Egypt watu wengi wanaendanga direct, watu hawapendi kutumia ofisi juu ni Africa. So wacha niongelelee about Dubai, Qatar na Kuwait na Bahrain. Unapatanga hizo country, mimi, mtu kama mimi kama nataka kwenda Dubai, Qatar huko, lazima there is some amount of money zenye nitajisimamia. Kama maybe naweza ambiwa nijisimamie medical, sijui medical ni 10,000 ama ni 12,000, sijui, but ni 10,000 and above. Utapata umeambiwa maybe ujisimamie kujichukulia passport, of which passport si eti ni kitu unaenda leo unachukua inatoka kesho. Passport unaendanga cyber, unaenda unaandikisha sijui hiyo nini ya immigration center, e-citizen, unapewa barua ya e-citizen, ndio sasa alafu unalipanga sijui ni 5 6000 ama ni 7000 ama inakuanga ngapi, ndio unapewa sasa hiyo e-citizen. Unaendanga tu cyber yenye iko karibu na wewe, ikuwe ni Murang'a, ikuwe ni Kakamega, ikuwe ni Kisumu, ikuwe ni Busia, mahali popote ambao pako na cyber, unapewa, unawaambia unataka passport ya, utawaelezea tu kama ni pages ngapi, si utawaelezea. So after that unaenda nini, after that wanakutuma immigration center. For me niliendanga ya Nairobi yenye iko hapa nini Uhuru Highway. So mi, ni Uhuru Highway ama ni wapi? Mi niliendanga hiyo. So kama that is kama unaenda maybe Qatar, Dubai, unajua lazima ujichukulie passport. Lakini kama ni Saudi Arabia, kila kitu inakuanga free. So utapata ushakuja hapa Saudi Arabia, maybe ukapata boss wazuri ama wabaya. Ukapata boss wabaya, ukaona siwezi maliza contract hapa Saudi Arabia na huyu boss according to vile ananitreat. So hapo ndipo unaamua kurudi Kenya. Unarudi Kenya, lakini unapata kama unarudi Kenya, boss wako atakucancel, atakublock, upate uwezi rudi tena Saudi Arabia. That is kama amechanuka na kama ni mtu wa wivu maybe hataki urudi tena Saudi Arabia. Lakini kama hajachanuka na kama sio mtu wa wivu unaweza rudi. So tuseme umetoka Saudi Arabia ukaenda Kenya hujamaliza contract, utakaa Kenya miaka 5 kama huwezi rudi Saudi Arabia, lakini unapata unaweza enda countries zingine, Dubai, Qatar, Kuwait, unaweza enda huko. So wacheni kudanganywa na watu ati ukiblokiwa Saudi Arabia huwezi enda hizo countries zingine, unaenda vizuri sana. Unaona saa hii ukitoka Saudi Arabia juu maybe haujamaliza contract, hata kesho ukipata visa ya Qatar ama Dubai unaenda.
Lakini ukipata visa ya hapa Saudi Arabia, huwezi enda, watakublock. Hawa watu ni wajinga na wanakuanga na wivu, watakublock. Aya, tuseme wewe ulikuwa Kemboi na ukaenda Kenya na maybe unataka kurudi Saudi Arabia. Utapata umeblokiwa airport. Yeah, so utagoja 5 years ziishe ndio uweze kurudi tena wapi? Saudi Arabia. Aya, kitu ingine ni kwa nini utablokiwa? Okay, maybe umeambia boss wako naenda vacation 2 years, 2 months, alafu nirudi kwa nyumba yako. Alafu 2 months ziishe ukose kurudi kwa hiyo nyumba. Huyo Mwarabu kama ni mjanja na kama ako na akili na kama ni mtu wa wivu, atakublock kama hutarudi. Atakublock, kwa hivyo hutaweza kurudi nini Saudi Arabia. So utapata, maybe umepata boss mwingine anakulipa vizuri Saudi Arabia. So hapo ndipo utafika Saudi, utafika airport, alafu ukute kila kitu iko blocked. Na ulikuwa ushapata boss mwingine. So nilikuwa nawaomba kama unaenda vacation, ambia boss aurudi kwake. Kama urudi, mwambie aurudi. That is kama unataka tena kurudi Saudi Arabia kwa nyumba ingine. Unajua ningewaambia vile mnaweza kuja na kama au pair, lakini huku Saudi Arabia sio kuzuri. Maybe uende Dubai ama Qatar na au pair, lakini I don't, sipendangi kuadvise watu na nini kuhusu hizi au pair za nini za Gulf countries, juu najua Waarabu ni wale wale. Ndio ziko na pesa, lakini sasa Waarabu ni wale wale. Aya, another thing mnataka tuongelele ni nini? And guys, before we go far, please we urge you to subscribe. In case you have not subscribed to our channel, please we urge you to subscribe, share and turn on the notification bell so that each time we upload a new video, you will be notified about our videos. So I hope I've answered your question very well. Wenye wananiuliza kama wakiblokiwa wanaweza rudi tena countries zingine apart from Saudi Arabia. Unajua Saudi Arabia it's a free country. Yani it's a free, everything is free. Yani Saudi Arabia you can come with zero money. Lakini kama ni Qatar na hizo countries zingine kuna utajisimamia vitu zingine. So I hope mmeni understand and thank you so much for watching. Tulisema hii ni channel ya kuchanuana. I will keep you yani nitazidi kuwapostia video mingi mingi za kuchanuana. Okay, bye for now. Thank you so much. I love you. Merry Christmas and a prosperous year. Happy New Year, that is 2023. May your prayers be answered in Jesus' name. Bye for now.